نمشي إلى شام الهوى.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqillah al-bashir an-nadhir as-siraj al-munir at-tahir at-tahir al-alam al-zahir al-mansur al-muayyad al-mustafa al-abjad habib ilahi al-alamin Abi Qasim Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia siku hii ya leo kuweza kukutana hapa na kupata ibada ya Eid. Ni siku adhimu, ni siku nzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia sisi, kwani walikuwepo watu wengi wanatamani kuiona siku kama ya leo. Hakuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu tunazituma kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salamu tunazituma kwa wanachuoni wetu, maulama wetu. Salamu nyingi zimwendee sahibul asr wa zaman, ambaye yeye ndiyo qaidul umma na ambaye pia ndo murshid, ndo kiongozi wetu katika zama hizi, kwa sababu tunaambiwa yoyote asiyekuwa na imamu basi imamu wake atakuwa ni sheitani. Sisi tunaye imamu sahibul asr wa zaman, al-Imam Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Kwa majina anaitwa Raudhani Ahmad Masudi Katamirija. Walio wengi huenda wananijua au hawanifahamu, lakini ni mkazi wa hapa hapa Vikawe, ambaye nina makazi yangu hapo juu. Kwa kipindi hiki kirefu ambacho sikuwepo, na ndio maana shekhe akasema anifahamu, lakini mara nyingi tumekutana na tumeonana katika vikao mbalimbali. Kwa siku ya leo naweza nikatoa mambo mawili matatu ambayo takuwa tumejaliwa kuyahifadhi kutoka kwa wanachuoni, kwa sababu sisi sio walimu wala maustadhi wala mashehe, bado ni wanafunzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika surati Al-Baqara kuanzia aya ya 183 mpaka 186 anazungumzia ukurasa mzima na nusu takriban, anazungumzia ibada ya funga. Katika ibada hii ya funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwanza ni masiku machache. Kitu cha pili amezungumzia kwamba funga yeye ndio mwenye kuilipa na yeye ndio mwenye malipo yake. Kitu cha tatu ametuzungumzishia kwa lugha nyepesi kabisa ya kwamba la'allakum tattaqun, huenda mkapata kuwa wacha Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia funga tunajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza tunajifunza kuwa wastahamilivu, wastaarabu, wanyenyekevu, lakini vile vile tunakumbuka kwamba ipo funga ambayo tutakuja kuifunga yaumul mahshar, yani siku ambayo tutakuwa na kiu kama kiu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuwa siku hiyo, kwa mtu ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atakuwa ameingia katika ibada ya kufaulu. Kwa hiyo kupitia funga tunapata kinga ya mwili, tunapata afya ya mwili. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipamba siku ya Idi ni siku ya kupiga takbira, na haja kuficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwamba siku ya Idi ni siku ya kupiga takbira, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini si hilo tu, bali ni sehemu ya kumshukuru kwa neema ya kupata ibada ya Idi. Lakini si hilo tu, bali masaa tuliyokuwa nayo ni masaa ambayo tunaamrishwa kudumu katika ibada na twaa za kumsikiliza shekhe au kumsikiliza kiongozi au kufata yale maamrisho yote ya maimamu 12 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita ni ulil amri.
wale ambao wana mamlaka juu yetu sisi, mafunzo yaliyokuwa yamekamilika na yakakamilika ukamilifu. Siku zote napendaga kutoa mfano huu na nukuu: ndege mwenye bawa moja hawezi kuruka, tutakubaliana. Huwezi kusema wewe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamwacha mtume wake, na huwezi kusema unampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukaacha kizazi chake kitwaharifu. Na huwezi kusema wewe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaswali swala tano, unafunga, unaenda hija, unaenda umra, unafanya ibada zote, na ibada ya siku ya leo imepambwa na zakatul fitr, ukasema wewe tayari umeingia katika watu ambao wamefaulu, hali ya kuwa unawachukia watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vitabu vya hadithi vinatuonyesha kwamba yoyote mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu amempenda mtume wake, na yeyote mwenye kumpenda mtume wake amependa kizazi chake, na yoyote mwenye kumchukia Mwenyezi Mungu, yani mtu anapewa mtihani anashindwa kuustahimili, anasema mimi Mungu kaniacha, mimi Mungu anioni, kwa nini kapewa fulani, kwa nini kapewa fulani, kwa nini kapewa fulani? Haya yote ni sehemu moja ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na haya yote atuadhibu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hawezi kutuadhibu sisi kwa sababu katuwekea junnatun minan nar. Kitu cha kwanza saumu, katuwekea pia utajo wake katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake,
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
ya kwamba sikuwa ni mwenye kuwaadhibu isipokuwa wao ni wenye kuomba maghfira. Kwa hiyo siku hii ya leo ni sehemu ya kuomba maghfira, siku ambayo ni siku adhimu, siku ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu kwa wingi, siku ya kumuomba msamaha uliyemkosea, siku ya kuunganisha udugu, kusalimiana, siku ya kupendana, siku ya kupeana mikono. Lakini zaidi ya hayo yote ni siku ya furaha katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwapa watoto zawadi, kuwapa ndugu zetu majirani zawadi, pia tuvae nguo nzuri, nguo safi, nguo mpya, kwa sababu ni siku ya furaha kama ambavyo ilivyo siku ya Ijumaa, yaumul Jumaa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika siku ya leo ni siku adhimu, siku ambayo Mwenyezi Mungu anatupa fursa nyingine tena, tukiwa katikati ya mwezi ulioisha na mwezi unaoanza, ambao katikati yake kuna mwezi wa Shawwal, lakini vile vile tunayo ibada ya Idi na ni ayamun maadudat, na ni masiku machache. Kwa hiyo kila mmoja ajirejee katika nafsi yake kwamba amefanya nini, anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya leo kwa watu ambao watapituka mipaka watapata adhabu iliyokuwa kali. Angalia kuanzia aya ya 81, 181 mpaka 186, Mwenyezi Mungu anatumia lugha karibia nne. Kitu cha kwanza la'allakum tattaqun, kitu cha pili la'allakum tashkurun, kitu cha tatu la'allakum turhamun, kitu cha nne inna Allaha yuhibbul muttaqin. Haya yote yanazungumzwa katika Suratul Baqara, na Suratul Baqara ndio mgongo wa mwanadamu wa maisha. Ukitaka kinga, tiba, kila kitu kiko pale. Kwa hiyo siku ya leo pia tukithirishe sana kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Na siku ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kwetu sisi. Wako wengi walikuwa wanatamani, lakini wako hospitalini.
Siku ya kuwatembelea wagonjwa, siku ya kuwajulia hali ndugu zetu, siku ya kuwapigia simu, unampigia baba, unampigia mama, unampigia rafiki, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, vipi, mnaendeleaje za huko, habari ya Idi, tunajuliana hali, kwa sababu katika kuuisha salamu mmeuisha udugu. Na mtu anapokutolea salamu irudishe kwa wema zaidi, kwa sababu wewe unairudisha unapata malipo makubwa. Kwa hiyo ni siku ya kutoleana salamu, ni siku ya kupendana, kufurahi, lakini ni siku ya kudumu katika ibada kama ambavyo tumedumu katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku 30. Hatusengenyi, hatuibi, tunaomba, tukiona kitu tunamwelekeza mtu, na hii ndio siku ambayo tunatakiwa kuendelea nayo mpaka inaingia Ramadhani insha Allah biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika Ramadhani ijayo. Masahaba walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba inapoingia siku ya Idi ni kipi tukifanye? Lakini Mtume hakuwa mchoyo wa kuwaelimisha, kwa sababu yeye ni mwalimu wa kuwaelekeza, yeye ni kiongozi, yeye ndiye aliyetumwa kuja kuikamilisha dini. Akawaambia, kithirisheni sana kuomba maghfira, kithirisheni sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisheni sana kufanya takbira, kwa sababu tukiingia swala ya alfajiri tunapiga takbira, tukiingia dhuhuri tunafanya takbira, tukiingia alasiri, magharibi, isha tunafanya. Kwa sababu gani? Tunatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunatafuta ile agizo alilolisema ndani ya Qur'an, wa tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hiyo kupitia takbir tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuhimidi yeye na tunaegemeza mambo yetu kwake yeye. Na haya ni maagizo na ni ndo mafundisho na ndiyo tulioweza kujilea nayo katika masiku 30. Kwa kurefusha muda au kwa kufupisha, mimi ya kwangu ya leo niishie hapo. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupa fursa tutaweza kuzungumzia mambo yaliyokuwa mengi, lakini tuombe dua kwa niaba ya waumini wote ambao wapo hapa na wengine hawapo na waliotangulia mbele ya haki wa kusoma duaul hujja, kwa sababu ndo kinga yetu na ndo mwongozo wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.